Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu, huduma za kiuchumi na kijamii, utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, pamoja na kuhamasisha uwekezaji. Ningependa kutumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri wa serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Nawapongeza sana pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kipekee na kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika, pia Mheshimiwa Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge kwa kuliongoza vyema bunge lako tukufu na wabunge wote katika kulisimamia serikali kuhakikisha kuwa inatekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuhudumia wananchi. Lakini vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati za kudumu za Bunge kwa kazi kubwa ya kupitia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara, mikoa, wakala, idara zinazojitegemea na mamlaka ya serikali za mitaa. Kipekee na washukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge na Katiba na Sheria chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi, na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi. Maoni na ushauri wa kamati hizo umesaidia sana kuboresha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa Bunge kwa mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote, katibu mkuu kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakuu wa idara, wa mashirika, wakala wa taasisi zote za serikali kwa ushirikiano mlionipa katika kutekeleza majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu. Aidha, nawashukuru wafanyakazi wote wa serikali na taasisi zake kwa kutekeleza vizuri majukumu yao kwa weledi mkubwa na hivyo kuwezesha serikali kutekeleza kazi zake kwa tija na ufanisi mkubwa. Vile vile nawashukuru kwa michango yenu iliyowezesha kukamilisha mipango na bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee kabisa namshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, mbunge wa viti maalum na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji. Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira. Mheshimiwa Stella Asel Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, watu wenye ulemavu. Makatibu wakuu Bwana Andrew Wilson Masawe anayeshughulikia kazi, vijana na ajira na mwenye ulemavu, Bibi Anton Aidan Mwaluko, sera, uratibu na uwekezaji, na Bwana Tixon Tuyangine Nzunda ambaye anashughulikia ofisi ya Waziri Mkuu na Bunge, na wakurugenzi wakuu wa taasisi zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika kipindi hiki kutekeleza majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwashukuru washirika wa maendeleo wakiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kujenga uchumi wa viwanda na kuiletea maendeleo nchi yetu. Mchango wao umekuwa muhimu kuwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo kulingana na mipango tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru pia wananchi wote kwa kuendelea kuniunga mkono serikali katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, nawashukuru wananchi wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi kwa kuendelea kushirikiana nami na kwa kuniunga mkono. Niwapongeze na kuwashukuru kwa kutekeleza shughuli za maendeleo jimboni kwa ufanisi mkubwa. Kipekee pia namshukuru sana mke wangu mpendwa Mary, watoto wangu na familia yangu kwa ujumla kwa upendo wao, uvumilivu na maombi yao wakati wote napotekeleza majukumu yangu ya kitaifa. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la homa. Spika, nianze na mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Tarehe 20 Novemba 2015, Wakati akifungua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaahidi wananchi wote kuwa serikali ya awamu ya 5 itawatumikia na kuwajali. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza azima hiyo, ndani ya kipindi cha takriban miaka 5 mafanikio makubwa yamepatikana, yamesaidia kuimarisha hali ya kiuchumi na kijamii kwenye taifa letu. Ujenzi wa miundombinu muhimu ya kiuchumi hususan ya usafiri, usafirishaji sambamba na uimarishaji wa huduma muhimu za kijamii ni miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele na serikali ya awamu ya 5. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway, ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania, ufufuaji wa shirika la mali za ushirika mfano NCU, Shreku, WETCU na mamlaka ya Mkonge Tanzania, ujenzi wa bwawa la kufufua umeme la Julius Nyerere, ulinzi wa maliasili na rasilimali zetu, pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu, afya na maji ni kati ya hatua za msingi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 katika kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumeshuhudia miradi hiyo muhimu ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa mfano, ujenzi wa reli kati ya kiwango cha kimataifa ambao hadi Machi 20 hadi mwaka huu umetumia shilingi trilioni 2.96 na kukamilika kwa asilimia 75 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na asilimia 28 kwa kipande cha Morogoro hadi Makutopora. Mheshimiwa Spika, serikali inatumia gharama kubwa katika kujenga miundombinu hiyo wezeshi ya kiuchumi kwa lengo la kulifanya taifa letu kuwa na uchumi imara wa kujitegemea na wenye kuhimili ushindani. Fedha hizo pia zimekuwa chanzo cha ajira na zabuni kwa Watanzania zinazowasaidia kuongeza kipato. Mheshimiwa Spika, mradi huu utakapokamilika utaongeza ufanisi wa huduma za usafiri na usafirishaji kwa bidhaa na abiria pamoja na kupunguza gharama za uchukuzi. Kadhalika utachochea ukuaji wa miji ya kisekta katika kila kama vile kilimo, viwanda, utalii na biashara. Vile vile mradi huu utakuwa chanzo cha ongezeko la mapato ya serikali atakayosaidia katika kuboresha maslahi ya watumishi na huduma za kijamii katika kama vile afya, elimu na maji. Mheshimiwa Spika, vile vile ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere ambalo litakapokamilika litazalisha umeme wa megawati 2115. Hadi Machi 2020 mradi huu umegharimu shilingi trilioni 1.28 na umekamilika kwa asilimia 10.74. Kukamilika kwa bwawa hilo kutalihakikishia taifa letu umeme wa uhakika na wanafuu zaidi. Aidha, ongezeko hilo la uzalishaji wa umeme litawezesha pia shughuli za uzalishaji viwandani kuwa na za uhakika, tija, ufanisi na gharama nafuu. Lakini vile vile mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi za kuhifadhi mazingira kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya nishati ya umeme badala ya kuni. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa kutekeleza mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA, ambapo vijiji vilivyounganishwa umeme nchini vimeongezeka kutoka vijiji 2118 mwaka 2015 hadi vijiji 9001 kufikia mwezi wa 3 mwaka huu. Mradi huo pia umezinufaisha taasisi 11,128 zikiwemo za elimu, afya, dini, mashine za kusukuma maji na huduma za kibiashara. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za usafiri wa anga, serikali inaendelea kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania. Hadi kufikia Machi 2020 tayari ndege 8 mpya zenye thamani ya shilingi trilioni 1.27 zimepokelewa na kuanza kazi. Kadhalika, malipo ya awali ya shilingi bilioni 85.7 kwa ajili ya ununuzi wa ndege nyingine 3 mpya yamefanyika. Ununuzi wa ndege hizi utaongeza na umeongeza ufanisi katika usafiri wa anga, lakini pia kuongezeka kwa mapato ya serikali, kuimarika kwa utalii na kuongezeka kwa fursa za ajira katika sekta ya huduma. Mheshimiwa Spika, bajeti ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 31 kwa mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 269 kwa mwaka 2019. Serikali pia imegharimia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya kwa kujenga zahanati 1198, ukarabati wa vituo vya afya na ujenzi wa vituo vya afya vipya 487, hospitali za halmashauri za wilaya 69 na hospitali za rufaa za mikoa 10 za mikoa ya Njombe, Simiyu, Mara, Geita, Songwe, Katavi, Sekou Toure, Mwananyamala, Mawenzi, Manyara. Hospitali za rufaa za kanda tatu ziko Mtwara, Mbeya na Burigi Chato, na hospitali maalum ya Kibong'oto na Uhuru hapa jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino. Katika kipindi cha Julai 2015 hadi Januari 2020, jumla shilingi trilioni 3.01 zimetumika kugharamia huduma za afya. Kuongezeka kwa bajeti ya dawa na uboreshaji wa miundombinu ya afya kumeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya kwa kuimarisha afya za Watanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya afya, ununuzi wa dawa na vifaa vya kisasa vya tiba ni utekelezaji wa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapatiwa haki yake ya kupata matibabu tena katika eneo alipo. Mheshimiwa Spika, katika eneo la elimu, serikali imeongeza mikopo kwa ajili ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 365 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 450 mwaka 2019. Elimu msingi bila ada nayo imetekelezwa kwa mafanikio makubwa na kuhakikisha kwamba watoto wote wengi wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa na kupatia nafasi za kwenda shule. Mheshimiwa Spika, utekelezaji mzuri wa mpango wa elimu bila ada uliwezesha kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza. Kwa mfano, kabla ya kuanza kwa mpango huo mwaka 2015 ni wanafunzi 1,568,378 tu waliandikishwa. Aidha, baada ya kuanza utekelezaji wa mpango wa elimu bila ada, wanafunzi sasa ni 2,120,667 wameweza kuandikishwa mwaka 2016. Katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020, jumla shilingi trilioni 1.2 zimetumika kugharimia elimu msingi bila ada. Mheshimiwa Spika, maboresho yanayofanyika na upande wa elimu ya msingi yanazingatia uhitaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Kuanzia mwaka 2015 Februari 2020, vyumba vya madarasa 166,627, maabara 5801, nyumba za walimu 57,541, matundu ya vyoo 231,612 yamejengwa na madawati 2,886,459 yamenunuliwa. Aidha, idadi ya shule za msingi zenye madarasa ya elimu ya awali imeongezeka kutoka madarasa 16,889 kwa mwaka 2015 hadi kufikia madarasa 17,771 kwa mwaka huu wa 2020. Kadhalika, idadi ya shule za sekondari imeongezeka kutoka shule 4708 mwaka 2015 hadi shule 5333 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa elimu bila ada unawahakikishia watoto wote wa Kitanzania, hususani wale wenye hali ya chini, kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu, na ndivyo ambavyo tunaona sasa. Aidha, mpango huo umewapunguzia wazazi mzigo wa ada na michango isiyokuwa ya lazima, na hivyo kujielekeza zaidi katika kutafuta na kuwapatia mahitaji ya msingi vijana wetu kama vile sare shule, sare na madaftari na vitu vingine. Mheshimiwa Spika, kama utakavyokumbuka katika vikao vingi vya bunge lako tukufu vilivyotangulia, changamoto ya maji ni swala lililoongoza kuchangiwa bungeni na waheshimiwa wabunge, na katika kipindi cha takriban miaka mitano serikali yetu sikivu ya awamu ya tano imetekeleza ujenzi na ukarabati wa miradi ya maji mbalimbali ipatayo 1423. Kati ya miradi hiyo 772 imekamilika ikihusisha miradi 710 vijijini na miradi 82 ya mijini. Lakini vile vile serikali ilipokea ombi la waheshimiwa wabunge la kuanzisha mfuko wa taifa wa maji na wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinakuwa chanzo cha uhakika cha upatikanaji wa fedha za kugharimia miradi ya maji na kusimamia utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Juhudi hizi kwa pamoja zitasaidia kusogeza huduma za maji kwa kasi zaidi karibu na wananchi kwenye maeneo ya mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha takriban miaka mitano serikali imefanikiwa kulinda na kuendeleza rasilimali mali asili za taifa hususani madini na kuhakikisha kwamba zinatumika kwa maslahi mapana ya taifa na watu wake. Mafanikio hayo yametokana na serikali kutekeleza kwa ufanisi mkubwa mkakati wa utekelezaji wa sheria za mamlaka ya nchi kuhusu umiliki na utajiri wa maliasili za nchi kwa mwaka 2017 na sheria za mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya utajiri na maliasili ya nchi ya mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mkakati wa sheria hiyo umechangia kuongezeka kwa maduhuli ya serikali yatokanayo na sekta ya madini mwaka hadi mwaka.
Maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 205.2 mwaka 2015 hadi 2016 hadi shilingi bilioni 346.6 mwaka 2018 2019. Aidha, katika mwaka 2018 19 2020 serikali inatarajia kukusanya shilingi bilioni 471. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato nao umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 mwaka 2019.